Kupitia mtandao wa Spotify, ili hapa likiwa ni duka la muziki pia, wamekuja na orodha ya wasanii ambao kupitia ngoma zao wamepata wasaa wa kusikilizwa zaidi duniani, na hii inahusisha wasanii katika kona zote za dunia bana, kuanzia bara la Ulaya, bara la Asia, Amerika, lakini pia Afrika na mabara yote duniani kote pia. Mtandao huu umekuja na orodha ya zile ngoma ambazo zimesikilizwa zaidi kupitia Spotify. Lakini barani Afrika, Calm Down Remix, ngoma ya kwake Rema akiwa amemshirikisha mwanadada Selena Gomez, imeonekana kuwa ni ngoma ambayo imepata wasaa wa kusikilizwa zaidi na zaidi, ikiwa imepata streams zaidi ya, ikiwa imeshikilia nafasi ya 8, ikiwa na streams nyingi zaidi ukilinganisha na ngoma zingine zote ambazo zimeshawahi kutoka kwa mwaka 2023 Januari mpaka mwaka 2024 mwezi Januari pia. Sasa kupitia mtandao wa Spotify wametoa orodha ya nyimbo ambazo zimeongozwa duniani kwa kusikilizwa zaidi kwenye mtandao huo, ikiwa ni pamoja na fedha ambazo zimetengenezwa kupitia nyimbo hizo kuanzia kwa mwezi wa kwanza 2023 hadi mpaka mwezi wa kwanza 2024. Calm Down Remix, Rema featuring Selena Gomez ni miongoni mwa wimbo wa msanii kutoka Afrika kupatikana katika orodha hiyo, huku wimbo huo ukiwa umeshika nafasi ya 8. Wimbo huo una streams milioni 910,484,082. Pia umeingiza dola za Kimarekani milioni 3,978,815.44. Unaweza ukaconvert hizo kuja kwenye Tanzania shillings, ukapata jumla ya fedha ambazo zimetengenezwa na wimbo huo kwa fedha za kibongobongo. Lakini kwa upande wa dolari ni dola milioni 3,978,815.44. Huo ndio wimbo ambao ulikuja kumpa mafanikio makubwa sana ya kimuziki mwanamuziki Rema kutoka pale nchini Nigeria kwa Wapopo. Nini maoni yako kufuatia rekodi hii ambayo imetengenezwa pia kupitia wimbo huu wa Calm Down Remix, ngoma ya kwake Rema akiwa amemshirikisha mwanadada Selena Gomez, miongoni pia mwa warembo ambao wana followers wengi zaidi kupitia mtandao wa Instagram duniani kote. Ndio mwanamke wa kwanza ambaye anashikilia rekodi ya kuwa na followers wengi kupitia mtandao wa Instagram. Dondosha maoni yako hapo chini tuambie unauona wapi pia mziki wa Afrobeat kufuatia rekodi mbalimbali ambazo zinawekwa na wasanii mbalimbali pia ambao wanafanya mziki huo. Uwanja wa comment upo kwa ajili yako. Tunapewa nguvu na Nyota Driving School pamoja na Mama Sabrina Fashion. Wanatuwezesha pia sisi kufanya hichi ambacho tunakifanya. Mimi ni Mausha Prasa, Daily napenda kuambia kwamba usiache kufanya, endelea kufanya kile ambacho unakifanya, amini zaidi katika kile ambacho unakifanya. Amini tu, ipo siku majibu yatapatikana. Bye bye.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.